Mimi ni Profesa Sylvia Shayo Temu, ni mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu. Leo tumekuwa na kikao kazi na watarajiwa wetu ambao wanafanya mitihani ya bodi katika ngazi mbalimbali. Lengo kubwa leo ilikuwa ni kuwanoa kwenye mbinu mbalimbali za kujiandaa kwa ajili ya mitihani, tukizingatia yale maeneo ambayo yanakuwa ni ya changamoto sana kwa watahiniwa wetu hawa. Yapo masomo ambayo kwa uzoefu wetu tumeona yanakuwa na kiwango cha kufaulu kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuwaletee walimu wa masomo hayo, tuwaletee walimu kutoka vyuo mbalimbali na taasisi mbalimbali ambao ni wabobezi katika hayo masomo, ili waweze kuja kuwapa uzoefu wao na kuwapa mbinu mbalimbali ya namna ya kujiandaa. Na lengo tumewasisitiza sana kwamba wanapojiandaa hao watahiniwa wetu wasijiandae kwa kiholela tu, waweke muda wa kutosha, wajifunze sana, kwa sababu kuna tofauti kubwa kati ya wale watahiniwa kwenye vyuo ukilinganisha na watahiniwa kwenye hii mitihani yetu ya utaalamu. Mara nyingi sana, na ndio ilivyo kwamba wanafunzi wetu au watahiniwa wetu inabidi waweke nguvu nyingi sana wao wenyewe, waelewe hasa ni mambo gani ambayo wanapaswa kuyajua na ni maeneo gani yanayotahiniwa ili waweze kufanya mitihani vizuri na waweze kufaulu. Kwa lengo letu kubwa, kwa hiyo kwa ujumla, ni kuhakikisha kwamba tunapandisha kiwango cha ufaulu wa mitihani mbalimbali, lakini pia kiwango cha uelewa ili kusudi wakimaliza wawe na maarifa na ujuzi wa kutosha katika taaluma yetu hii ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu.